Bwana Yesu asifiwe. Ningelipenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watazamaji wetu siku hii ya leo tunapoendelea na neno la Bwana. Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupa ili tuweze kuwa pamoja tukishiriki neno la Bwana kwa pamoja. Napenda tuombe tunapoanza katika jina la Yesu. Baba wa mbingu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa vile umekuwa pamoja nasi wiki hiyo yote, umetulinda vyema Bwana. Neema yako imekuwa nyingi katika maisha yetu, umetuepusha na maovu, umetuepusha na mabaya. Tunakushukuru Mungu wetu kwa utwalizi wako, umetupa chakula, mavazi na mahali pa kukaa. Twasema ni asante Mungu wetu. Siku ya leo tunapoendelea na neno lako, naomba ya kwamba ewe Roho Mtakatifu wa Bwana uweze kunena pamoja nasi, utupatie ufunuo wa neno la Bwana siku hii ya leo katika jina la Yesu. Asante maana wewe ni mwema, kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Ningelipenda tuendelee na neno la Bwana siku ya leo. Na siku ya leo ninazungumza habari ya alama ya kibali. Alama ya kibali. Kibali cha Bwana kikiwa katika maisha yetu inakuwa ni alama, na mahali popote ambapo tunakuwa alama hiyo inatambulika, inaonekana. Ningelipenda tuweze kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Esteri mlango wa 2, tutaanzia mstari wa 15. Biblia inasema, hata ilipowadia zamu yake Esther, binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake, mfalme mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Taberi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mstari wa 17 unasema, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wote na watumishi wake, yaani karamu ya Esther. Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawasawa na ukarimu wa mfalme. Hilo ndilo neno la Bwana siku hii ya leo, na ningelipenda ya kwamba tuendelee kuamini ya kwamba Mungu ametutia alama ya kibali katika maisha yetu. Tunasoma habari ya mfalme anaitwa Ahasuero, na huyu mfalme alikuwa na mke ambaye anaitwa Vashti, na mfalme huyu alikuwa anatawala katika provinces 127, na akaweka karamu siku moja, na hiyo karamu, siku ambayo karamu ilikuwa climax, akaweza kuita mke wake ambaye alikuwa ni queen ili amuonyeshe kwa marafiki zake. Lakini neno la Mungu linasema huyu Vashti alikataa kuja, alikuwa na karamu yake kando, na kwa hivyo akaweza kuwa mkatili kwa mume wake aliyekuwa mfalme. Baada ya kuwasiliana na wazee, mfalme alishauriwa ya kwamba kwa sababu Vashti alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na hamasa kwa wanawake wengi, basi itakuwa kwamba wengine wataiga mfano mbaya kutoka kwake. Na hivyo basi mfalme akaambiwa, itakupasa umweke kando na tutafute sasa mwingine ambaye atakuwa ni mke wa mfalme, ambaye atakuwa queen kwa niaba yake, kwa sababu ya ukatili wake. Na neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba mfalme akaanza kinyang'anyiro cha kuweza kutafuta malkia mpya ambaye ataweza kuwa mke wake, kwa sababu Vashti amekataa kutii neno la mfalme. Na hivyo basi neno la Mungu linasema ya kwamba wasichana wote wakaletwa, wale warembo, na wakaweza kuwekwa katika nyumba ambayo ilikuwa na msimamizi ambaye alikuwa anawasupplyia na kuwapatia kila kitu ambacho walihitaji: chakula, mavazi, mafuta ya kujipondoa na kila kitu ambacho walikuwa wanahitaji. Miezi 12, mwaka mzima, ilikuwa ni wakati wa maandalizi, kujiandaa ili kwenda kukutana na yule mfalme Ahasuero, kwa sababu alikuwa anamtafuta binti atakayemuoa ili aweze kuwa the next queen. Na hivyo basi neno la Mungu linatuambia wakati wa Esther uliwadia wa kuweza kwenda mbele za mfalme. Kuna wengine walimtangulia, mfalme hakuwapenda. Kama mfalme hajakupenda, ilikuwa unaenda pale usiku mmoja, asubuhi kama mfalme hajakupenda unawekwa nyumba ya kando. Lakini tani ya Esther ilipofika, neno la Mungu linasema alipochomoka pale katika ile nyumba, kila mtu alimpenda, kila mtu alikuwa na kibali juu yake, kwa sababu Esteri alikuwa na alama ya kibali katika maisha yake. Alipowekwa katika ile nyumba, hata mwenye alikuwa anawasupplyia hizo vitu za kujipondoa alipendezwa na yeye. Neno la Mungu linasema akamweka katika sehemu iliyokuwa bora zaidi katika nyumba ile, akampatia binti 7 ambao walikuwa ni wa kumhudumia, na akampatia chakula na kila aina ya mafuta ambayo alihitaji, kwa sababu Esteri alikuwa na alama ya kibali katika maisha yake. Na tunaona ya kwamba hata alipoapia mbele ya mfalme yule, neno la Mungu linasema ya kwamba mfalme alivutiwa na yeye sana, akampenda zaidi ya wasichana wengine wote, na kwa hivyo akaweza kupata kibali mbele ya macho ya mfalme yule. Biblia inasema alimvika taji na kumfanya kuwa malkia badala ya Vashti. Halafu akamfanyia karamu, sherehe iliyo kubwa sana. Ningelitaka kusema hivi, wakati wa kibali ukifika, Mungu anainua mtu kutoka kwa mavumbi hadi kwa kiti cha utukufu. Neno la Mungu linasema ya kwamba Esteri alikuwa ni yatima, hakuwa baba, hakuwa na mama. Mtu ambaye alimlea ni Mordekai ambaye alikuwa anamuita uncle. Kwa hivyo background yake haikuweza kuzuia kuinuliwa kwake, kwa sababu mahali alama ya kibali ipo, hata kama uko chini namna gani, mkono wa Bwana unakufikia na kukuinua. Na hili ndilo ombi langu, ya kwamba haijalishi background yako, haijalishi ni mambo gani umepitia, ninaamini ya kwamba Mungu atakuinua kwa sababu alama ya kibali iko juu yako. Jambo lingine ningelipenda tujue ni ya kwamba kuinuliwa hakutegemei masomo, hakutegemei kujulikana, hakutegemei umetoka familia kubwa ama umetoka familia ndogo, lakini inategemea tu kibali cha Bwana. Zaburi 75 mstari wa 6 unasema kuinuliwa hakutoki kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, lakini Mungu ndiye huinua mtu. Anaondoa mmoja kutoka kwa kiti na anainua mwingine kutoka kwa mavumbi na anamweka katika kiti cha utukufu. Kwa hivyo kibali hufanya watu wakupende, kibali hufanya watu wavutiwe kwako bila sababu. Na ninaomba ya kwamba alama ya kibali iwe juu ya maisha yako, ili ya kwamba hata wale ambao hawakupendi wataanza kukupenda wakati huu. Hata wale ambao wanakuangalia wanaona wivu juu yako wataanza kusikia tu kitu inawavuta, wanakupenda, wanakukaribisha. Kibali hufanya mtu aangaze katikati ya watu waliohitimu kuliko yeye. Esther si kusema ya kwamba alipata something special katika ile nyumba. Yeye alikuwa tu ni msichana tu kama wale wengine, lakini wakati uso wa mfalme ulipomuona, kwa sababu ya hiyo alama ya kibali katika maisha yake, mfalme akasema context imeisha. In fact, unaona ya kwamba kibali hata hakitegemei ati kama umesoma sana ama ni nini umefanya. Ni Mungu tu anaweka alama hiyo ya kibali na inafanya watu wote wavutiwe na wewe. Kibali kinafanya ung'ae katikati ya watu ambao wamehitimu kuliko wewe. Na hivyo ndivyo Esther ilimfanyikia. Wasichana waliobaki pale wangesema, favor is not fair.
Ya kwamba mfalme angetupa nafasi tu tuende atuone tu, kwa sababu tumejiandaa mwaka mzima, afadhali aseme hajapendezwa nasi. Naomba ya kwamba Bwana akupe alama ya kibali mpendwa, ili ya kwamba mahali popote unaenda unakubalika, kila mlango unaobisha unakaribishwa, kila jicho linalokuona linakupenda na linapendezwa na wewe kama Esteri. Kwa hivyo tunaona nafasi hiyo moja tu ambayo Esteri alipata ilimbadilisha maisha yake kutoka yatima mpaka kuwa queen, kwa sababu one time of favor is more than a lifetime of labor. You don't have to labor. Sio lazima ufanye kazi gumu ili upate kibali, na haijalishi wewe uko chini namna gani, hiyo alama ya kibali itakutoa mahali uko. Haijalishi wewe unaishi mtaa gani, labda ni mtaa ambao haujulikani. Haijalishi familia yenu watu wanaiongea namna gani, alama ya kibali ikiwa juu yako, lazima kutakuwa na mabadiliko katika maisha yako, maana ni Mungu ambaye huwa anainua. Ninakuombea mpendwa, ya kwamba mwezi huu wa 5 kibali cha Bwana kionekane juu yako, ili ya kwamba milango iliyofungwa ifunguke sasa. Mahali uliambiwa hapana, uende uambiwe ndio, katika jina la Yesu. Bwana akubariki sana. Nashukuru Bwana kwa nafasi hiyo ambayo ametupa kushiriki neno la Bwana. Ningelipenda tuweze kuomba pamoja katika jina la Yesu. Kama unahitaji lolote ambalo ungetaka tuweze kukubaliana, nataka uweze kuamini, kwa sababu yote yanawezekana. Unaweza kuwa hujaokoka, ungelitaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amini tu na ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana na utaokolewa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa nafasi hii umetupa kushiriki neno lako. Ninaamini ya kwamba umezungumza na kila mmoja wetu anayenisikiza wakati huu Bwana. Ninaomba ya kwamba neno lako ambalo umetunenea siku ya leo kuhusu alama ya kibali, Bwana utaweza kuweka alama ya kibali juu ya kila mmoja wetu, juu ya wote walionisikiza katika jina la Yesu. Mahali ambapo waliambiwa hapana, Mungu naomba ya kwamba wataambiwa ndio. Milango iliyokataa kufunguka kwa kibali chako ifunguke sasa. Walio wagonjwa na waombea uponyaji wako katika jina la Yesu. Walio na mahitaji Bwana, naomba kwa ajili ya utwalizi wako katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Bwana awabariki wapendwa. Asante sana kwa sababu ya kuchukua nafasi yako na kusikia ujumbe huu. Ninajua ya kwamba maisha yako imebarikiwa. Majina yangu ni Benson Muchina, askofu wa Glorious Restoration Tabernacle, Nakuru, Kenya. Hapa ndipo tupo na ndio tunamtumikia Bwana. Ningelipenda usungumze pamoja nasi. Kuna nambari za simu unaona pale, kuna namba za mitandao unaweza kutufikia ili tuweze kujua ya kwamba unabarikiwa na neno hili. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Shalom, shalom. It is well. Amen.